Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko mitandaoni. E bwana, tupo na TEAM ZARI pamoja na mwanadada WOLPER. Nimetoka kuletea taarifa moja kwenye peji moja ya Udaku, wameweza kumposti WOLPER akiwa na mpenzi wake Rich Mitindo. Baada wamechukua video kule Snapchat kwenye page, kwenye akaunti ya mwanadada WOLPER ikimuonyesha na pesa nyingi sana, yupo kwenye gari na mume wake. Kwa huu siku hizi ni mazoea, manake sio mara ya kwanza kufanya hivi. Juzi kati pia waliweza kuonekana wanapeana pesa, akapewa Shilo, akapewa WOLPER na akasema kwamba hizi pesa za kununua iPhone 13 Pro Max, chukua hapa milioni 4. Akamwambia bado baby nataka hela ya saluni, kama vile akapewa, kama vile wanaigiza hivi. Sasa watu hii imeshakuwa kama vile kasumba yao tena, na leo wameweza kufanya hivyo. Kwa watu wanasema kama watu makikiki tu haya, hizo pesa wapi? Wanasema kwamba wamechukua pesa benki wamekuja kutulingishia sisi Instagram. Wanasema kwamba mbona watu wenye pesa kama kina Mo, kina Bakhresa hatujawahi kuona hata siku moja wanaonyesha pesa zao mtandaoni. Mbona nyewe ulimbukeni sana? Wanasema kwamba sometimes pia na ujana, unajua miaka 30, miaka 20, afu pesa unazipata ukubwani, lazima kidogo uwe na furaha fulani hivi ka furaha. Hakuna mtu asiyependa kuwa na pesa bana. Unajua kuna wengine pia hawaposti lakini alikuta amezimwaga ndani kitandani hata chini, anakuwa anafurahi kuziona, anachukua simu yake na rekodi, anakuwa anatunza, anaonyesha hata marafiki zake, unajua zile. Kwa hiyo pesa inakupelekesha, inakufanya, inakuongoza, fanya hiki unafanya, fanya hiki unafanya. Kwa hiyo pesa ina nguvu sana kuliko kitu chochote bana. Ni furaha kuwa na pesa, ndio maana pia kina WOLPER na mpenzi wake wanaenjoy, wanafurahia. TEAM ZARI bana, baada ya kuona hiyo video ambayo akaweza kuposti. Kwanza tuangalie video halafu tuone hawa TEAM ZARI walisema nini.
Unajua hata wanawake huwa tunaspoil wanaume zetu, kwa hiyo hizi hapa hela ukafanye shopping, mpenzi wangu, baba mtoto wangu, ukafanya shopping kidogo,
Asante sana, na mimi ngoja nikuspoil mke wangu.
eh?
Uko tayari?
Okay.
Kwanza shika hizi.
We baba, wewe lete hapa ng'ombe wewe zote.
Zero.
Ah, una matusi. Mimi nakupa madafu unanipa dola mshenzi.
Kama umepata kuangalia video, TEAM ZARI hapa wakaja kupost na kusema kwamba hey yo, aha, save that shit for the future use, kwamba nitunzie hiyo picha, nitunzie hiyo video hiyo kwa matumizi yangu ya baadaye, maana ipo siku tutaposti. Kwa wanasema kwamba hizi video zitatumika baadaye kwa sababu ipo siku wataishiwa pesa, watapata tatizo, alafu watakuja kuanza kulalamika au wanahitaji msaada. Watu watakuwa wanatumia picha hizi kuwa kama vile fimbo. Wanaiposti ile picha na kwambia unakumbuka mwaka 2021 mwezi wa 10 tarehe fulani ulikuwa unafanya kitu kama hiki, ulikuwa na pesa nyingi sana, ziko wapi sasa hivi? Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Wanakuambia tafuta pesa lakini usipige nazo picha. Ikaja ikabaki kama kumbukumbu, ikawa inakuumiza. Kwa hiyo ni bora pesa zako hizo uwe nazo lakini usionyeshe kwa watu. Watu wana ziki, watu wana shida, halafu wewe unakuwa unaonyeshea pesa. Ndio maana kuna kipindi fulani Diamond alionekana, ilikuwa ni Wasafi Festival, walikuwa wametoka Mwanza kipindi hicho ndo yupo na Tanasha. Diamond alionekana anahesabu pesa nyingi sana, madola nini, mahela, mapesa ya kutosha. Baadaye mheshimiwa, inavyosemekana mheshimiwa alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 ambaye ni Jakaya Kikwete, alienda alimuita, akawa ameenda kule akamshauri akamwambia sio vizuri kuonyesha hela kwa watu. Unajua wakumbuka, sisi binadamu tumeumbwa na wivu sana. Unamuonyesha pesa halafu yule ndio shabiki yako ambaye hana, ni kama unamlingishia kwamba mimi nimepata pesa, umekuja kwangu, umeingia kwenye show, nimepata pesa hizi. Kama vile unamlingishia, next time atajisikia vibaya kwamba huyu mshikaji tukiingia kwenye show zake huwa anakuja baadaye kutulingishia pesa. Kwa hiyo unapopata pesa ibaki kuwa kama siri yako, ni siri yako wewe mwenyewe, moyo wako na ndugu zako baadhi. Usionyeshe watu kwamba mimi na pesa na kiasi hiki, inakuwa sio nzuri wala haipendezi. Jitahidi unapokuwa na pesa usimuonyeshe mtu yeyote, utawakera watu. Huyu akaja kusema kwamba Tanzania is on different planet, I swear, kwamba Tanzania ipo kwenye sayari nyingine kabisa. Na hapa Wanasema kwamba ni upuzi tu jamani, wanajifanya wana pesa lakini wapi. Wanasema kwamba save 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 hand too, we need it for the future use. Hii itunze kabisa, itunze, tunahitaji kwa matumizi yetu ya baadaye. Sasa hivi wanajifanya wana pesa lakini ipo siku wataumbuka. Kwamba wanajifanya wana pesa, ipo siku wataumbuka. Wanasema kwamba ni fake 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 sana, maigizo tu jamani. Wanasema kabisa, yani wananikera. Wanasema kwamba karibu sana Mama P na Baba P kunisapoti Malkia wa Rangi. Wanasema kwamba oh my lord, watu wenye pesa zao wanaenjoy jamani. Sisi tusiokuwa na hela macho kodo kila sehemu, tunatafuta hata 500 hatupati. Hii ndio inauma sana, unajua unajikuta nyie ambao mnakuwa mna pesa mnatupostia mtandaoni, alafu mwisho wa siku sisi ambao hatuna pesa tunakuwa tunaona kama vile wivu, kama vile mnatulingishia, kumbe hamna nia hiyo, ila sisi tunahisi kama vile mnafanya makusudi kutuumiza kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kuzipata hizo pesa. Haipendezi. Haipendezi, haipendezi kulingishiana pesa. Huyu anasema kwamba du, haya yetu macho. Nimesikia mtu anaitwa ng'ombe hapo, sina nyie mmesikia. Huyu anasema kwamba watu wanaotaka watu wanatoka wapi hizi hela, wanatoa wapi hizi hela? Maana kama biashara wote tunafanya, tunajituma, but hatuna pesa za kuonyesha kiasi hiki. Hao wenzetu wanafanya biashara gani mpaka wanapata pesa nyingi hivyo? Wanafanya biashara gani mpaka wanapata pesa nyingi hivyo? Wanasema kwamba hizo mbwembwe tu, kwani lazima mtuonyeshe kwenye mitandao ya kijamii au unampa kijanja janja apeleke marejesho benki? Mwacheni ujinga nyie. Wanasema kwamba haya bana, endeleeni kutulingishia, ushamba tu huo unawasumbua, na pesa hiyo sio nyingi kiivo, ushamba wenu tu ndo unawasumbua. Wanasema kwamba hawa ndio wanakuaga hawana hata hela ya kusafirisha maiti pindi wanapofariki. Watu wana mambo, eti hawa ndio wanakuaga ndio wale watu ambao hata ukishafariki anakosa hata pesa kusafirisha maiti. Ukimwongea dada mwenye pesa zake mjini, anasema zitakwisha hizo, alafu tutarudi kule kule mkwajui. Anasema kwamba ndo amuite ng'ombe jamani. Hapana, amekosea sana. Anasema kwamba nimesikia leta hapa hizo pesa ng'ombe wewe. Anasema kwamba mwenye hela mtoto kuitwa Paskali, kwamba una hela afu mtoto unamuita Paskali. Eti so sad kwa kweli. Kwa hiyo Paskali kwani jina ni la nani? Kwamba mtu mwenye pesa haruhusiwi kumuita mtoto Paskali au inakuwaje? Mimi sielewi jamani, mnieleweshe hapo. Unasema kwamba hii kapo wamepoa kama mkojo wa asubuhi, hata hainogi kabisa. Kwamba hii kapo imepoa sana kama mkojo wa asubuhi, wala hainogi. Anasema kwamba maisha ya maigizo maigizo mitandaoni hayana tofauti na maisha ya funza. Anasema kwani ukimpa ndio umpe na video, acheni basi upuzi. Anasema kwamba mna hela kweli na mtoto anaitwa Paskali. Ila watu na mambo hivi. Paskali kumbe sio jina la mtu ambaye ana pesa eh? Leo ndo nimejua bana ise. Anasema kwamba mi wangu akitaka kutoka anakagua mifuko yote ya nguo chafu hata alizovua juzi. Maisha haya jamani, kuzidiana kupo kama chanjo ya corona warai. Anasema kwamba hamna lolote hapo humu Insta, mastaa wa kike nao wakubali ni Zamaradi Mketema, Flaviani Matata na wengine. Huwezi jifunza kitu kwa wengine, huwezi jifunza kitu, lakini kwa hawa wawili ninaowataja wako vizuri sana. Huyo ni shabiki wa Zamaradi pamoja na Flavian Matata. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo.